Zamani huyu ni kaka yangu kwa minajili yote, ni kiongozi wangu. Nilimuomba muda mrefu aje Simanjiro, lakini kwa sababu nilikuwa upinzani, ni ngumu sana mawaziri kumfuata mbunge wa upinzani. Na niwaambie watu wangu wa Kitwai, mshahara wangu wa ubunge hautabadilika nilipokuwa Chadema na sasa niko CCM, mshahara unabaki pale pale. Lakini kwa sababu ya maisha yenu nimesema lazima pale ambapo wana mkate huu na wanafanya vizuri niwaendee ili maendeleo yaje kwa haraka kwenu. Nimefanya maamuzi haya kwa ajili yenu. Lakini ndugu zangu, ninawiwa na kila sababu kuwashukuru viongozi waliokuwepo, sio mwingine bali ni mkuu wetu wa wilaya Injinia Chaula na mkurugenzi wetu na dasi wetu na viongozi wa wilaya kwa kazi kubwa waliofanya kwa muda wote ambao mimi nilikuwa Chadema. Wamesimamia ilani ya CCM ipasavyo, na ndio maana mmeona matone ya maendeleo kidogo kidogo. Sasa tumejiunga wote pamoja, maendeleo yatakuja kwa kasi kwa sababu ni timu moja ya CCM iliyoko chini ya Rais John Joseph Pombe Magufuli. Sisi kwa pamoja ni timu moja. Kitwai oye! Wangapi wamefurahi kwamba nimerudi CCM? Asante sana, asante sana, asante sana. Nyosha mkono waone wangapi wamefurahi kwamba nimerudi CCM. Asante sana, asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo naombeni tubadilike. Mnalalamika kuhusu ardhi kuchukuliwa, inachukuliwa kwa sababu hamna elimu. Nimesikia kwamba wazazi nyie ndio mnawakwamisha watoto wasifaulu, mnawaambia wasiende kuandika majibu sahihi. Nimeambiwa nyie ndio mlikuwa mnafanya walimu wasiweze kukaa kwa amani. Hamwasaidii watoto wenu, lakini vile vile hamjisaidii kama nyie watu wa Kitwai. Naombeni tubadilike. Lakini vile vile niseme, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya huko hapa na vyombo vyako vya ulinzi na usalama, suala la kuandikisha watoto na kwenda shule kwa wanafunzi ambao wamefikia umri wa kwenda shule sio suala la hiari. Hilo ni suala la lazima.
Vinne vya msingi. Jambo la kwanza, elimu, ndio kipaumbele chetu cha kwanza, elimu, kwa sababu hata Mheshimiwa marehemu Mwalimu Nyerere alisema ukitaka kumsaidia maskini mpe elimu, na hii sasa inatekelezwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, elimu bila malipo.
Miongoni mwa jamii za kifugaji, kwa sababu hapo awali kwa kweli ilikuwa ni shida sana, kwa sababu wengi hawajazoea kuhamasisha watoto wao kupeleka shule, lakini eneo hili kwa maana ya kijiji cha Kitwai pamoja na kata nzima ya Kitwai, jamii imeanza kuhamasika, na ndio maana unakuta hata kufaulu kwenyewe kumetokana na kutambua kwamba wasiwakataze watoto wao kufanya vizuri darasani. Maana zamani walikuwa wanakwenda darasani wanaambiwa andika vibaya, andika majibu ya uongo, lakini sasa kwa kufaulu kwao, maana yake wazazi wameelewa na wamewaachilia watoto. Sasa watoto wanaweza kaandika majibu sahihi.